E Mungu, mbele za uso wako, tukijua hakika ya kwamba una neno kwa ajili yetu, e Bwana, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya hali ya hewa, kwa ajili ya mataifa mengine, una neno kwa ajili yetu Bwana. Nasi asubuhi ya leo tunaomba neema yako tena, tupate kuyajua yale ambayo umeyakusudia kwa ajili yetu kupitia neno lako la uzima. Ninamuinua mtumishi wako Bwana mbele za uso wako Baba, ukamwatamie kwa uwepo na kwa nguvu zako. E Bwana, ukampe hekima, ukampe maarifa, akayanene yatokayo kwako Mtakatifu, ili neno lako likapate kutujenga, likapate kututia nguvu, likapate kutupa hatua nyingine ya kukujua wewe asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikiamini, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kujifunza somo letu linalosema wokovu wa Mungu ulio mkuu kwetu, katika kipengele kinachosema kwamba katika mambo yote mtegemee Bwana, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Na tutaenda kuangalia katika Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza. Isaya 59 mstari wa kwanza, tuone ni jinsi gani ambavyo Mungu bado anakuwazia mema pamoja na hali ngumu wakati mwingine unayopitia na mazingira ambayo wakati mwingine huyaelewi na hujui namna ya kuvuka wakati mwingine, lakini tambua kwamba Mungu bado anakuwazia mema. Amen. Neno la Mungu linasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Mstari wa tatu anasema, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Yesu asifiwe sana. Ni dhahiri kabisa asubuhi ya leo tunaona kwamba mkono wa Mungu ni mkuu sana na una nguvu, ni imara, ili kukutoa mahali ulipo na kukuokoa. Ndio maana tumesoma kwamba mkono wa Mungu si haujapungua hata asiweze kuokoa, na sikio lake bado linasikia. Ina maana katika kipengele ambacho tumeendelea kusoma anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya tuone kwamba Mungu yuko mbali au hasikii, jambo la kwanza ni dhambi, kwa sababu amesema yeye yuko tayari sana wakati wote, na hata Daudi amesema kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi ama kilio wanacholia mbele zake. Katika kuona mkono wa Mungu ukiwa na nguvu juu yako ama katika maisha yako au katika eneo lolote la maisha yako, lazima jambo la kwanza uwe ama uchukue tahadhari juu ya maisha yako binafsi unayoishi, ili unapoita msaada wa Mungu awe karibu yako, aweze kusikia na kujibu sawa sawa na haja ya moyo wako. Tumeona kwamba mstari wa tatu anasema kwamba maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, na midomo yenu imenong'ona uongo, na ndimi zenu zimeng'oa ubaya. Ili uweze Ujue kuuzuia ulimi wako. Lazima uwe makini katika kila eneo unalopita. Unajua, kama tunapita hata kuzungumza sana sio ndo tunapata majibu. Lakini wakati mwingine unapotulia unampa Mungu nafasi ya kuonyesha njia. Na katika kuongea hamna mtu ambaye ameshapata majibu kwa kuzungumza sana. Lakini wakati mwingine unapotulia, unapomwambia Mungu sina Mungu mwingine, na kutegemea wewe, na tumaini langu ni wewe, nataka nikwambie Mungu anaachilia msaada. Na ndio maana mtu aliyejua siri na maarifa haya, yeye akaimba wimbo akamwambia Mungu, nifundishe kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi, mtu wa Mungu unakutana na mambo mengi. Na wakati mwingine kama hujapewa hekima na maarifa ya kimungu ili uweze kunyamaza, kwenye kuzungumza lazima utamkosea Mungu. Kwa sababu yote uyanenayo hayawezi kumpendeza Mungu pindi ambapo moyo wako umeingia katika maudhi. Lakini unapomwambia Mungu, hapa naomba neema yako, kwa sababu kwa akili zetu hatuwezi. Unapomwambia Mungu naomba neema yako, kwa akili siwezi, ndipo anapoachilia nguvu ya mkono wake ulio hodari kukushika mkono na kukuokoa katika tabu ulionayo. Lakini ukitegemea akili zako, mtu wa Mungu, utachoka. Ukitegemea akili zako utaona wokovu hauna faida. Ukitegemea akili zako utaona wokovu hauna furaha. Lakini katika hiki kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Wakati unamtegemea Mungu katika mazingira yoyote unayopitia, anakupa uvumilivu, lakini anakupa nia yako iwe katika mawazo yake, kuamini kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kunitoa hapa isipokuwa ni Mungu peke yake. Wanadamu wameshindwa. Wakati mwingine unaweza ukawa na tatizo la kitabibu, tatizo la kidaktari, lakini akili na mawazo ya madaktari inapofika mwisho, nani anafanya isipokuwa ni Mungu? Lazima umtegemee Mungu. Kwa sababu wakati mtumishi wa Mungu anasema akiwa anajiandaa kuja ibadani ametafakari, wako watu ambao wameshindwa, lakini mimi nikapewa ufahamu mkubwa zaidi, sio tu wameshindwa, wako ambao wameshakufa usiku wa kuamkia leo na wameshawekwa mochwari, lakini wewe ni mzima hapa, kwani umempa Mungu nini? Katika jambo lingine la kuangalia kwa maisha yako, unapopitia mambo magumu, usimtende Mungu dhambi, aidha kwa kinywa chako au kwa mawazo ya moyo wako, kwa sababu unapolinda moyo na unapolinda kinywa chako, unampisha Mungu apite ili akuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe sana. Hata ungeenda wapi, hata ungefanya nini kwa akili zako, mtu wa Mungu. Ijumaa tulijifunza kwamba wakati mwingine unapotulia kwa ukimya, ukiwa hujui msaada unatokea wapi, nguvu inatoka wapi, ndipo Mungu anaachilia wingu lake la wimbo ndani yako. Na katika mambo yote unashindwa kuomba, unashindwa kufunga na kuomba, lakini kule kutulia kimya na kutafakari, ndo Mungu anaachilia nguvu ya wimbo. Na pale unapotafakari ule wimbo, unajikuta unapata nguvu ya kuimba zaidi ya kuomba, unapata hatua nyingine ya kusonga mbele. Unakuta ulikuwa hata una kiu ya ibada, umechoka, lakini unapotafakari ule wimbo ambao Mungu ameachilia ndani mwako, unasikia tena unatiwa nguvu, unaanza kuinuka tena upya kumtegemea Mungu. Kwa sababu unaweza ukamtegemea mwanadamu akakuangusha, utakata tamaa. Unaweza ukamtegemea mwanadamu akakuangusha, utaharibu undugu, utavunja urafiki. Lakini Mungu ni rafiki aliye mwaminifu. Hawezi kukuacha, hawezi kukutupa. Hata ukitafakari Anakutengenezea njia, anakutengenezea mazingira. Hata wana wa Israeli katika jangwa walilopita, walipita katika maumivu makali sana, walipita katika kiangazi, jua linawachoma, hakuna maji. Na ndio maana ilifika mahali wakakumbuka Misri walipo. Sisi tunapopewa mitihani midogo na Mungu, asilimia kubwa tunafeli, kwa sababu mpaka mtu ashinde utakuta ameshakosea sana, amemkufuru Mungu, amemtukana Mungu kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa vitendo. Asubuhi ya leo, amini kwamba mkono wa Mungu haujawahi kupungua nguvu, na vile uonavyo wewe ndivyo inavyokuwa, kwa sababu ukiamini kwamba Mungu anakutoa katika pito unalopita ndivyo itakavyokuwa. Lakini ukiona kufa na kuangamia katika hilo unalopitia ndivyo itakavyokuwa. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo unaona nini? Je, unaona mkono wa Mungu ukiwa imara kukutoa katika shida unayopitia? Je, unaona kwamba Mungu anaweza akafungua njia ya wewe kupita mahali ambapo huoni kuna njia? Wana wa Israeli walipopita katika jangwa, walifika mahali wakaona kwamba ule ndo ulikuwa mwisho wao, lakini kumbe Mungu alikuwa anawawazia mema. Na walipoangalia mbele, wanaelekea kuna bahari. Walipogeuka nyuma, maadui wanakuja, ndipo tumaini lao lilipoishia. Na yumkini hata wewe leo unafanana na wana wa Israeli. Umeshaomba, umeshafunga, lakini bado hujaona majibu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Wakati unapojua kwamba ndo mwisho wako, hapo ndipo msaada unapotokea. Kwa sababu wakati wana wa Israeli walipojua kwamba tukienda mbele tutakufa kwenye maji, na sio wote walikuwa wanajua kuogelea. Wakasema tukisubiri jeshi la Farao linalokuja nyuma yetu watatuangamiza. Ina maana pengine haikuandikwa, lakini walisema labda bora tufie kwenye maji. Lakini wakati wanawaza yale mawazo, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasiogope. Unajua wakati mtu anapopita magumu alafu mwambie usiogope, anaweza hata akakutukana kwenye mawazo ama kwenye akili zake. Asema huyu naye kwa vile tu ajui napita wapi, ajui ninayoyapitia. Lakini nataka nikwambie ndio ya Mungu ni ndio. Akishasema ndio, amesema. Hakuna anayeweza kumpinga. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu anaposema jambo anaambatanisha na nguvu ya utukufu wake. Kwa sababu kikawaida wana wa Israeli wasingeweza kumsikiliza Musa. Lazima tu wangeendelea kumwadaa Musa. Lakini akawaambia, waambie wanyamaze kimya. Bwana atawapigania, atawapigania. Watauona wokovu wa Bwana leo. Ina maana katika kupigana ulikopigana, umeshapigana sana hujaona msaada. Mpishe Mungu sasa apigane kwa ajili yako. Ushindi uliokuwa unautaraji kwa muda mrefu bado hujaupata kwa sababu umetumia sana akili zako. Ruhusu leo mkono wa Mungu ulio hodari na wenye nguvu yeye akupiganie. Kwa sababu Mungu akiingilia kati katika jaribu lako lazima utavuka. Wana wa Israeli walipompa Mungu nafasi, aliwapa njia. Na wakati maadui walipojua kwamba wamewaweza wana wa Israeli wanaenda kuwaangamiza, hapo ndipo Mungu alijionyesha mwenye nguvu kwa wana wa Israeli, na wakamtukuza Mungu, wakamwimbia nyimbo za furaha na shangwe kwa sababu amewaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Achana na wale ambao adui anaweza akakuvisha tu sura na taswira.
Ya kwako. Lakini kipindi unapopitia magumu, usikubali mpaka adui yako ajue kupitia sura yako. Kuna mithali inayosema kwamba nikikutana na adui yangu nanyong'onyea. Bwana Yesu asifiwe. Na jibu la mithali hiyo ni ugonjwa, kwamba mtu anapougua anaonekana dhaifu, macho yanasinyaa, lakini pia anakosa nguvu katika mwili. Na vile vile unapokutana na adui yako ukikosa nguvu na kusinyaa, kwake yeye ni furaha. Lakini pindi anapokuona tu wewe una nguvu na ni imara, hapo ndo unampa shida, kwamba bado ana nguvu, hajawa dhaifu, anaishi kwa namna gani? Ina maana unampa adui yako darasa kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na nikushauri asubuhi ya leo, usijionyeshe dhaifu na mnyonge mbele ya adui yako. Hata kama unahisi maumivu, usinyenyekee au kunyong'onyea mbele ya adui yako, lakini muonyeshe Mungu uliye naye kwamba bado ana nguvu, ili kwamba yote ambayo yanatendeka, aidha usiku wa manane au saa ngapi, iwape mtihani kwamba Mungu wako bado yu hai na kwamba Mungu uliye naye bado hajakuacha. Ngoja nikwambie, wakati umeamka ukiwa unaumwa, usilale. Usiseme leo siendi ibadani, kwa sababu maeneo hayo kama kuna adui yako anasema sasa hapa nimemweza. Huoni kwamba leo ameshindwa kwenda kanisani, amelala? Inuka, jivike nguvu zako, nenda kanisani hivyo ulivyo, kwa sababu utakapofika, nataka nikuambie, utatiwa nguvu, kwa sababu kitandani hamna daktari, kitandani hamna dawa, kitandani hamna uzima, lakini hapa kuna uzima, hapa kuna maneno ya uzima. Unajua neno la Mungu linakutia nguvu, inategemea unaamini nini, unaona nini. Kuna mtu anaweza akaja ibadani anaumwa na akatoka hivyo hivyo na maumivu. Wakati mwingine anasema mbona nimeenda kanisani, nikiwa naumwa, nimerudi hivyo. Mtu wa Mungu, kila mwendeaye Mungu lazima kwanza aamini yupo. Unapotoka ukiwa dhaifu nyumbani kwako, mtu wa Mungu, lazima uamini naenda kanisani na kule kuna uzima, kule kuna uponyaji. Ukisema naenda ibada ikitoka nije nilale tu, nataka nikwambia utapona. Utakaa, utaabudu, watu watafunguliwa, lakini wewe utatoka, kwa sababu tu ulishaangalia kitanda. Lazima uachiwe maumivu ya kichwa na tumbo ili ukirudi ulale. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliye shujaa katika Kristo, Paulo akasema tuna njaa lakini tunakaa kama walioshiba. Ni wadhaifu lakini tunakaa kama wenye nguvu. Kwa nini? Ili tusiutupe ujasiri wetu na kuonyesha madhaifu katikati ya maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unavyoona kwenye nafsi yako ndivyo utakavyokuwa. Ukiona kuna uzima tele kwako itakuwa hivyo. Ukiona kwamba adui leo ataniweza, ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu kinywa chako kina nguvu. Kinywa chako kimebeba mauti na laana. Bwana Yesu asifiwe. Kimebeba uzima na baraka. Kwa hiyo unapaswa kuangalia kinywa chako kinanena nini, na kama hakijatamka kinywa, moyo wako unasema nini? Kwa sababu moyo unazungumza. Pindi ambapo usipoulinda moyo wako, lazima utakukosesha na Mungu, kwa sababu Mungu anapokuwazia mema akutoe katika nafasi ama pito unalopitia, moyo unakwambia sasa hivi Mungu amekuacha, Mungu hayuko na wewe. Kama angekuwa na wewe isingetokea hivi.
Alimwambia mke wake, usitake tu kupata mema kwa Mungu, lakini amini hata mabaya ameyaruhusu yeye. Na mwishoni ndio wengi walijua pito la Ayubu lilikuwa na kusudi kwa Mungu. Wakati anapita mwanzoni kabisa, wengi walisema ametenda dhambi, wengi walisema amemkosea Mungu. Na tuliona kwamba mahali ambapo Ayubu alipata udhaifu akailaani siku ya kuzaliwa ni kupitia marafiki. Kwa hiyo ili mkono wa Mungu uwe hodari kwako ukuinue, lazima pia ujue marafiki unaoambatana nao. Lazima ujue marafiki unaotembea nao, kwa sababu nyakati za leo ukiangalia chanzo cha ndoa kuharibika, vijana kuharibika ni marafiki ama kampani na magrupu ya mtaani. Mwingine anakuambia mimi nilikuwa sijui kunywa pombe, nilikuwa sijui kuvuta bangi, lakini nilipokutana na marafiki walinishawishi nikaanza kidogo kidogo, na sasa hivi yeye ni mwalimu. Kwa hiyo ni lazima uangalie marafiki wao unaoambatana nao. Mwingine unaweza ukamshirikisha juu ya pito unalopitia kwenye ndoa, akakwambia achana na hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza akakuzungumzia sawa sawa na neno akakwambia hakuna dhambi isiyosamehewa. Kama analijua neno atakwambia ya kumkufuru Roho Mtakatifu tu ndio usamehewe. Lakini wewe ukiachana naye kwa sababu Mungu anakusamehe. Nataka nikwambie unaweza ukampinga kwa saa hiyo, lakini kama hujakemea kwa ukali, kuna siku hiyo mbegu itamea. Utapita magumu, utaanza kusema hivi kweli katika hii ndoa napita hivi, si bora tu hata niondoke zangu nikafanya hata kazi zangu hivi na vile. Kwa hiyo ile inapata nafasi ndani yako, lakini ukimfanya Yesu kuwa rafiki pekee, una haki ya kumwambia kila jambo. Unajua, mtumishi wa Mungu siku moja apostol akafundisha akasema, heri waliopewa waume zao na Mungu na wake zao. Pindi ndoa ikiwa chungu, unarudi kwa aliyefanya nini? Kama je hajakupa yeye, unaenda wapi? Unaenda, apostol amesema unaenda kwa balozi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli kabisa, kama Mungu amekupa una haki ya kumwambia Mungu, hapa ni nini kimetokea? Na kama wewe ndio mbovu, mama au baba atakwambia wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine inawezekana ni wewe mwenyewe alafu unalia tu, Mungu ndoa yangu, Mungu yeye imekuwa hivi imeshuka. Mungu je, usio ulionipa? Na usimwambie amekupa na hajakupa. Ili iwe Mungu ndo amekupa. Kama hujabariki ndoa lazima ubariki ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio toba? Unatubu alafu unabariki ndoa. Siku moja nilikuwa na
Nisaidie nisichoshwe na mambo ya dunia hii. Nipe neema yako ili fundisho la leo likawe nguvu, likawe ngome, likawe kimbilio langu na ngao yangu, maisha yangu yakuelekee wewe, nikutumaini wewe na kutegemea wewe katika maisha yangu. Nisaidie Bwana, niwe na hofu yako ndani ya moyo wangu. Tangu sasa niongoze mwenendo wangu na hatua zangu ziwe katika mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu unayeishi mahali palipotukuka, asante kwa nguvu, asante kwa uweza wako na mamlaka yako. Mwaminifu Yesu, kanisa lako Mungu liinue, litetee, lipiganie, lipe nguvu, lipe uzima, wema na amani vikapate kwenda kuchukua nafasi katika maisha ya kila mmoja. Natangaza upendo wako na ukamilifu wako na ukuu wako ukapate kwenda kuthibitika na kudhihirika kwa kuwa ni Mungu wa haki. Bariki kila mmoja na uweza wako ukapate kwenda pamoja na sisi.